Nguvu ya wananchi, nguvu ya wananchi imeona kero imezidi.
Hapa ni Mikocheni katikati ya mji wa Mpanda, manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Lakini mvua zikinyesha, wakazi wa maeneo haya wanajikuta kama wapo kwenye majaruba ya mpunga. Ni miaka na miaka sasa wakazi wa eneo hili wanadai licha ya mtaa huu wa Muwasa kata ya Kawajense kuwa kiunganishi cha Mikocheni hadi zilipo ofisi za mamlaka ya maji, lakini eneo hili limeendelea kuwa korofi kipindi cha masika. Maswali ya wakazi wa Mikocheni na wafanyabiashara wa eneo hili wanajiuliza kama serikali imeweza kujenga madaraja makubwa ya mabilioni ya fedha, ni matirioni mangapi yanahitajika kukarabati eneo hili, jambo linalowatesa kila ifikapo msimu wa mvua kuingiliwa na maji. Ili kujinusuru, wananchi hawa wameamua kuziba kienyeji pasina utaalamu wowote wa ukandarasi kwa kuweka kipande cha bomba kisichofika hata mita 3, lengo kuyaelekeza maji yanayotuama katikati ya barabara mvua zinaponyesha yasijue uelekeo. Licha ya pembeni kuzungukwa na mitaro mikubwa ya maji, lakini mamlaka imeshindwa kuwasaidia wakazi hawa licha ya kila msimu kurundika vifusi, huku fedha za vifusi hivyo zikienda patupu, kwani hakuna suluhu katika jambo hilo.
Mimi naitwa Jacob Martin, mkazi wa Kawajense. Kero sana ni barabara. Inatusumbua barabara kila mwaka. Maji yanajaa hapa. Mpaka tumeamua kujitolea tutengeneze hapa. Kupitia kero za sisi wananchi tunasumbuka kutembea. Madimbwi mengi.
Na labda hii hali huwa ni ya muda gani?
Ni muda mrefu.
Athari gani ambazo huwa zinatokea mvua zikinyesha?
Mvua ikinyesha magari kuzama ovyo ovyo. Wananchi wanasumbuka kupita. Na sisi tuko jirani, tunasumbuka kwenda hata sokoni. Yaani kwenda sokoni mpaka utafute boti la kuvusha hapo. Kwa hiyo ndio hasara hiyo ya sisi wananchi.
Unaiambia nini serikali?
Sisi tunaambia serikali ije tusaidie tutengenezee barabara.
Jina langu naitwa Peter Wanisawa. Mimi ni mkazi wa maeneo haya Kawajense. Lakini kimsingi kama unavyoweza kutazama mwandishi wa habari, ni changamoto kero ya barabara. Sisi tunaishi karibu na eneo hili ambalo miaka yote imekuwa ni kilio. Taarifa zinatoka lakini hatuoni utekelezaji. Kama mnaweza kuona, kuna ofisi, kuna makazi ya watu yako karibu na hapa. Kwa hiyo unakuta wanapokuwa watu maji yanajaa, watu wanashindwa kupita, wafanyabiashara wakati mwingine wanashindwa kufanya biashara zao, lakini pia sisi wenyewe tunapata kero kwa sababu kuingia tu ndani lazima ufanyaje uvuke. Lakini hii yote imekuja changamoto, ni sehemu ndogo tu ambayo alishafika diwani, walishafika watu wananilia hapa, wakaleta leta tu vifusi kama unavyoona. Umeona, badala ya kutoa changamoto ya moja kwa moja wameleta tu vifusi, matokeo yake lile dimu limehama kidogo pale, limesogea pembeni kidogo. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali kama kweli ni sikivu, tunaye diwani, tunao viongozi wetu wa serikali na chama, waangalie namna ya kuweza kutusaidia. Hii ni kero kwa sisi wananchi, tunapata shida. Nyumba ukizitazama angalau tunapata fungus kwa sababu ya maji, lakini haya maji sio kama ni maji ambayo pengine ni ya kudumu, kwa sababu yanakuja hayana kwa kwenda. Ukitazama kama nanili, hata kama hujasoma masuala ya ukandarasi, ukiangalia tu ukaomba tu kama nipewe hela kiasi fulani, naweza nikafanya na tatizo lile likaondokana. Lakini wanakuja watu ambao wamesoma kabisa, lakini wanafanya vitu ambavyo vinatushangaza kiukweli. Kwa hiyo kimsingi sisi tunasikitika, tunapata tabu, sisi tunaomba serikali waje watusaidie. Kwa hiyo kutokana na hiyo kero, kama sisi wananchi tumeamua kujitolea, basi walau kuyahamisha maji, sio kuyaondoa kabisa, kuyahamisha, kwa sababu pengine tungekuwa tuna uwezo wa kipesa, labda ingewezekana basi tungejenga hata kujenga, kwa sababu kuonekana masuala ya kusubiria serikali anatuchelewesha, na mwisho wa siku sisi tunaoumia ni sisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.